Kumekucha, kumepambazuka jijini Mwanza. Hapa ni Mkuyuni, tawi la Simba Sports Club, kama vile ambavyo unaweza kuona hapa Mkuyuni Darajani, Mwanza, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022. Nimekuja kuzungumza na washabiki wa Simba Sports Club, lakini pia wa Geita Gold ambapo tutakutana nao waweze kutuambia wao wanahisi mchezo utakuwa ni namna gani. Na kama unavyoona hapa ni tawi la Simba Sports Club kama ambavyo nilikujuza mwanzoni kabisa, tawi linaitwa Mkuyuni Darajani jijini Mwanza, ambapo mchezo utakwenda kuchezwa katika dimba la CCM Kirumba majira ya saa 10 za jioni. Unaona hapa washabiki wa Simba Sports wako wametulia, mambo ya gahawa yakiwa yanaendelea hapo, kila mmoja uso wake ukiwa unaonyesha bashasha, kuashiria ya kwamba Geita Gold inawezekana asichomoke, lakini wana Geita nao wanakuambia haiwezekani. CCM Kirumba ni uwanja wa kwao, kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Habari yako kaka?
Salama.
Waitwa nani?
Naitwa Masudi Hamisi Simba.
Tarehe 22 mwezi wa 5 2022 siku ya Jumapili mnakutana na Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba. Ule utakuwa ni uwanja huru kwa timu zote mbili, lakini kwa Geita Gold wao wako nyumbani, kwa maana wao ndio wenyeji wa mchezo. Vipi mnakwenda kutoboa dhidi yao?
Geita wenyewe wajipange tu, kwa sababu Simba siku zote inapokwenda yenyewe ni mwenyeji. Kwa hiyo Simba haina ugeni. Kwa hiyo Geita kwa vyovyote vile hapa Kirumba atakufa. Haijalishi yuko nyumbani, ila uhakika wa Simba upo na Geita wajipange, watakufa goli 3.
Geita Gold wamesema kwamba wao hawawezi kukubali, wakati kwa Mkapa kule mliwapiga 2-1, lakini kwa huku wamejipanga vilivyo na wamesoma udhaifu wenu. Wewe una ujumbe gani kwao?
Ujumbe ni kwamba wajipange sana. Hiyo kauli yao wanasema kwamba wameshasoma udhaifu wetu. Simba si udhaifu kihivyo wanavyoifikiria. Simba itakuja kuwaonyesha ukubwa wake na itawafunga zaidi ya zile ilivyowapiga pale kwa Mkapa. Hivyo hayo matumaini waliojiwekea kwamba hapa nyumbani watashinda dhidi ya Simba waondoe. Kipigo kiko pale pale.
Unaambia kama goli ngapi hivi?
Goli 3.
Habari ya wewe?
Salama, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Daim Yusuf Mfanando AK Bernard Morrison.
He? Bernard Morrison tena? Sasa Morrison mbona kachangamka sana, alafu wewe kama umepoa poa hivi?
Ya. Yaani mimi nimechangamka kushinda Bernard Morrison.
Jana ulimtumia buku Morrison.
Yaani ya kutosha, sio buku.
Ulituma shilingi ngapi jana?
Nimetuma 15,000.
Bwana wewe boli limo, unaweza kuchezea boli au?
Hey, dada mimi ni hatari. Sema tu sijapata hiyo kudra ya kwenda kuchezea klabu kubwa, ila mimi ni mtu mmoja hatari sana.
Unachezea wapi?
Hapa hapa tawi la Mkuyuni hapa. Tuna klabu yetu hapa kama wana Simba, tuna klabu yetu. Mimi ndio huwa niko pale forward yani.
Bwana we.
Hatari sana.
Nakwenda kukutana na Geita Gold CCM Kirumba pale, mambo yatakuwaje?
Geita Gold wao wajipange. Geita Gold wajipange kisawasawa. Sisi tunakuja. Maanake Simba haina ugeni, popote ni mwenyeji. Geita Gold anakufa.
Bwana bwana.
Yaani anakufa.
Sema wako vizuri.
Siuoni mimi uzuri wao kuizidi Simba. Simba ndio klabu bora Tanzania.
Kina Simba.
Klabu bora namba 1 Tanzania hapa, klabu ya Simba Sport Club ndio namba 1.
Mbona mtani uko juu pale?
Ukienda kwenye CAF, rank ya CAF tunashika nafasi ya 12, hakuna mwingine. Sisi ndio mababa wa mpira.
Mtani je?
Hata mtaani sisi tuko vizuri, ndio maana unakuta tuko hapa kama saizi asubuhi tunakula gahawa hapa mama.
Nakwambia sasa mtani Young Africans Sports Club yuko kileleni.
Nani mtani? Unajua huwezi ukaa kwenye ligi misimu yote wewe unakuwa unaongoza tu, ina maana inakuwa haina chachu, hii ligi inakuwa haina ubora. Kwa hiyo tumewaachia watani zetu na wao kidogo, maana walikuwa wanakonda mno.
Kwa mmewaachia. Kama mmezidiwa uwezo.
Tumewaachia mara moja. Si tumewaachia, usizidi wewe, tumetoka robo finali sisi. Tumetoka robo finali. Wao wametoka raundi ya kwanza, wametoka bila hata goli hata moja.
Kwa hamjali wala nini?
Hawatusumbui.
Wala hamringi.
Kuku wetu. Simba, Simba mama, Simba ni Simba, Simba sio paka, Simba hanyatiwi.
Lakini ukitaja Geita Gold unaambiwa kuna George Mpole kule, alafu ndo kinara wa mabao sasa hivi ana magoli 13 ana assist 3.
George Mpole mimi namfurahia kwa sababu ni mzawa, ni Mtanzania mwenzangu, na muappreciate kwa sababu ni Mtanzania. Lakini kwa uwezo wake na uwezo wa wachezaji wa Simba Sport Club ni vitu viwili tofauti. Yaani kama maji.
Kwa maana gani bwana kati anaongoza yeye kwa magoli?
Asio mbaya, nimesema na muappreciate kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Ila kwa uwezo wake na klabu aliyokuwepo yeye ni vitu viwili tofauti na Simba Sport Club.
Unataka kuniambia kwamba George Mpole akienda Simba pale hapati namba?
Anaitoa wapi sasa? Labda pengine tuanze kumtunuku kwa sababu ni Mtanzania
Anaitwa wapi? Mtanzania anaupiga mwingi?
Upige mwingi wapi? Anapiga mwingi Geita Gold.
Wewe uone.
George Mpole kakutana na Simba mara ngapi Geita Gold? Amepata matokeo yapi George Mpole? Alikuwa kama bata tu yani.
Bwana, mbona unaona tu anafanya vizuri jamani?
Kwa hizo klabu zingine ndogo ndogo huko, hizo Yanga sijui nani nani, hizo klabu ndogo ndogo.
Yanga ndogo.
Dada wewe hujui kama Yanga ni klabu ndogo?
Wana Fiston Kalala Mayele.
Sasa Feitoto wapi huyo?
Kuna Feitoto kule. Yani Kibangala.
Wapi? Sasa ni majina tu.
Leo akina Juma Shabani pia.
Hayo dada ni majina. Yaani unaweza nikajiita mimi Bernard Morrison, mimi ndo Morrison.
Afu Ambundo unaona hapa yani kwenu, afu anakuja sasa. Na Ambundo anawaka sasa hivi.
Wapi dada? Yaani mimi nimekwambia, yani viwango vya wachezaji wa Simba Sport Club na viwango vya hizi wachezaji wa hizo timu ndogo ndogo.
Kwanza subiri kwanza, umesema ndogo ndogo, ngoja. Unajua Ambundo hapa kwao, Mwanza, si ndio? Si mtoto wa national yule.
Ni kwao hapa.
Ambundo wewe kwani unamuonaje?
Mimi Ambundo namuona wa kawaida. Yaani Ambundo na mimi hatutofautiani kwa sababu mimi na magoli 7.
Jamani.
Mimi na magoli 7, Ambundo na mangapi? Kwa hiyo mimi namzidi Ambundo. Sema tu sijapata hadhi ya kuchezea klabu hizo kubwa.
Haya Morrison, mimi nitarudi kwako bwana.
Inshallah mama.
Unaupiga mwingi, endelea kuupiga mwingi.
Sana. Yaani mimi naupiga mwingi mno.
Mpaka unamwagika.
Mpaka unamwagikia.
Kwanza subiri. Ngoja nimalizane kabisa na wewe. Bwana Morrison, pale Jumapili Geita watasumbuliwa sana na nani?
Naam.
Yaani Simba unayemwaminia unasema kwamba Geita lazima walale.
Yaani pale kuna watoto wako kama watatu. Kuna Sako, Papi Osman Sako.
Mzee wa kunyunyiza.
Kuna mzee wa hapa mama. Kuna Peter Banda. Kuna Kibu Dennis.
Bwana.
Hakuna beki kutusumbua si Geita. Nani wa kumsumbua Kibu Dennis? Nani wa kumsumbua Papi Osman Sako? Simuoni, ndio maana nasema Geita wajipange. Yaani zikipungua 5.
Tano.
Ya. Na nina imani Boko anaweza akawa mfungaji bora msimu huu.
Tano. Boko.
Ya.
No Mpole, no Lusajo, no Mayele.
Manake Jumapili anapiga hat-trick. Mimi hao wengine siwajui. Hao wadogo wadogo siwajui. Mchezaji mkubwa mimi namjua ni Rafael John Boko.
Kwa nini Boko naamini kwamba anachukua tena mfungaji bora?
Ndio mchezaji mkubwa Tanzania. Ukizungumza wachezaji waliokuwa na mafanikio na walioonyesha mpira wa Tanzania, John Rafael Boko ndio forward wa kudumu wa muda mrefu.
Bwana bwana.
John Rafael Boko.
Haya, Morrison yeye anaamini hivyo. Bwana Mwanza tumekutana na Morrison. Yeye anasema anamkubali Morrison kwa vile vituko vyake, lakini pia anapopiga mwingi uwanjani, na yeye ametuambia na magoli 7 kwenye timu yake hapa Mkuyuni. Sasa sijui kweli nimethibitishiwa hapa, ila mi bado ngoja kidogo kwanza. Mwana Simba Simba nakupa raha kiasi gani?
Kama kawaida yani. Naona sasa rangi rangi hizi nini.
Nimeona lakini siku hizi wengi wanavaa afu anakuambia mimi hata sio.
Chata sio chata, lakini rangi rangi inaonyesha.
Sasa kwa nini nayo jezi sasa hivi mpya zipo kali kwa vunja bei pale zinapatikana, uende kununua kwa sababu gani?
Hapana, tulikuwa ni mizunguko, tunajua kila siku kunaamka na mambo mengine, kila na nguo zipo nyingi na wewe sikujua leo unakuja huku. Ungekuwa unamjua hata sio kwa karibu ningekuwa nishakimbia nikaenda kuchukua.
Ungepiga uzi mpya. Lakini bila shaka Jumapili utaupiga uzi wako.
Lazima lazima.
Utakuja nao pale CCM Kirumba.
Ile original ile original ile.
Yenyewe kabisa.
Original. Yaani ukiungua na moto lazima kuna tie, sio pambo.
Haya bwana, mimi nataka nisikie kwako. Simba inakupa raha kiasi gani sasa hivi?
Kwa sababu Simba inavyonipa raha jinsi ilivyofika, hatua ilipofikia. Unajua ukiongelea Simba, ukiongelea timu 8 bora Afrika, lazima Simba uiongelee. Na japokuwa ilibebeshwa majukumu mengi, lakini mpaka hatua ilipo tuko pazuri.
Majukumu yapi?
Majukumu mengi tunatoka nje tunacheza Afrika, tunacheza nini? Maana sisi wanatufahamu Afrika, hatufahamiki tu humu ndani. Kwa tulikuwa na majukumu mengi kama baba wa familia. Majukumu mengi basi sawa. Lakini lengo ni kwenda kuchukua ubingwa.
Sawa, wana Simba wanakuja Mwanza ambapo nyewe ndio mpo, wanakuja kucheza na Geita Gold, lakini baada ya hapo pia watakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya mtani Young Africans Sports Club. Tuanzie hapa kwenye Jumapili na Geita Gold, mnachomoa?
Yaani kuhusu Simba usiseme tu Geita Gold baadaye wanacheza FA. Simba hata kama kuna mechi 6 inaweza kwa mfululizo tunacheza bila kupumzika.
Chezani bila kupumzika. Wewe ujasiri huo unautoa hapa. Wachezaji si wanachoka sasa wale.
Nguvu na idadi. Idadi yetu iko nzuri na nguvu safi. Na mtaji.
Nguvu na idadi kwa maana gani?
Yaani nguvu tunayo kuvumilia kucheza hata mechi 6 mfululizo unaweza. Tunaweza.
Kina Sako na Boko wako vizuri eh?
Yaani ukisema pale Simba mpaka unashindwa kutaja utaje nani? Maana wakuta kama yuko unalingana wote. Sako, Osman Sako, Boko. Unaona? Sasa kwa taarifa yako sasa, siku ya FA Manula anafunga goli.
Nani?
Manula.
Jamani, nimesikia hiyo tumeambiwa siku ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, bwana bro hapa akasema kwamba Manula atafunga goli. Jamani, wana Simba mbona kama hivyo, lakini kwa Yanga ile
Anafunga goli Manula. Hapo sasa, hapo ndo tunaonesha kwamba bahati nzuri
kwa Manula atatoka na mpira mpaka kule fresh tu safi tu.
tutajua namna kufanya. Ila lazima Manula afunge goli.
Haya bwana, mimi nashukuru. Ngoja nizungumze kidogo na babangu hapa.
Asalamu alaikum baba.
Wa alaikum salam. Heri.
Alhamdulillah, waitwaje?
Mimi naitwa Ismail Fikirini. Uko poa?
Niko poa baba, nimefurahi kukuona.
Asante sana.
Mwana Simba original.
Na nimefurahi nyinyi kuja hapa kuzungumza na sisi. Haya, niulize maswali yako niyasikia, ama nikupe salamu zangu kidogo.
Haya. Nipe salamu zako alafu tutaendelea.
Mnyama huyo,
Simba anafanya yake.
mnyama huyo anaingia mjini.
Nyama anaingia mjini.
Kuja kwanza nikikwambia kilugha unaweza ukajua.
Niambie alafu
Kusamura masenyi,
maana yake.
maana yake Simba anakuja kutupatupa majani yaondoke. Kusamura masenyi.
Jamani.
Ndivyo ilivyo.
Hapo CCM Kirumba.
Pata unguruma tunamuia nyumbani kwake.
Geita Gold.
Geta anauawa hapo hapo, Yanga naye anakuja na kufa hapo hapo.
Baba, ujasiri huo unaupata wapi mpaka unakiamini kikosi chako namna hiyo?
Ni kikosi kikubwa ndani ya Afrika kinaeleweka bwana. Hiyo ndo Simba. Imo ndani ya orodha ya 10 vilabu bora Afrika.
Baba, nitajie kikosi chako bora ambacho unakikubali sana ndani ya Simba pale.
Sisi Simba tuna madazeni ya wachezaji. Tunabadilisha tunavyotaka kufatana na mchezo tunaenda kukutana nao.
Sasa wewe ni wachezaji gani ambao sasa mwenyewe unawakubali? Yaani hata ukiona, yaani unajua kuna ile inatoka line up unaona kikosi hapa, ukiangalia unasema leo hapa chomoi mtu. Mimi ndo nataka hicho.
Hicho unachotafuta ndani ya Simba hakuna hiyo.
Kwa nini?
Tuna wachezaji na kuambia dozen go down imejaa. Sisi ni kuchukua kuangalia huu mchezo tuwaweke akina nani, na huu mchezo mwingine tuwaweke akina nani. Umeona?
Lakini unaona wakubali?
Hatuna wapungufu. Hatuna mapungufu sisi.
Lakini yupo yule mchezaji ambaye kwako ni kipenzi zaidi, basi ukimwona unafurahi zaidi.
Mimi nawapenda wote 11. Sibagui sana huo. Kwa hiyo tukisema nibague nitakuwa nimefanya makosa.
Na kuimba,
Kuimba ya.
kupokezana. Licha ya kwamba hapa Mkuyuni Darajani kuna tawi la Simba Sports Club, lakini kwa pembeni yake pia mtani kama kawaida hakosekani. Yupo hapa kuna tawi la Young Africans Sports Club la Mkuyuni, unaitwa mtaa wa Mahakama hapa. Pia unaona wana Yanga wako hapa wakiwa wanafanya mambo yao. Utani pia unakuwepo ama mambo ni namna gani? Yote hii ni mambo ya michezo, na kwa sababu sisi Mpenja TV tunazungumza michezo, basi tunapokutana na michezo huwa tunafurahi, tunaweza kuzungumza nao pamoja na mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Ni wana Young Africans Sports Club. Kaka, umependeza na uzi wako.
Yeah, asante sana.
Habari?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Saido Ntibazonkiza.
Bwana we. Mbona wachezaji huko tunakutana nao wengi bwana? Wewe Saido Ntibazonkiza kwa nini sasa?
Kwa sababu mimi ni asili yake. Pia nafanana naye.
Asili yake kwa maana ipi?
Kula nakotoka na mimi ndo huko huko.
Burundi.
Yeah.
Wewe umetokea huko? Bwana we.
Ndo hivyo.
Ni kitu gani tofauti na hicho ambacho kutokea sehemu moja kingine kilichokufanya mpaka wewe ukamkubali Saido ukasema lazima na mimi nijiite Saido?
Kwanza ule ni mchezaji mzuri, pia ni professional. Alafu pia anavyocheza anapokuwa uwanjani, anahamasisha sana wachezaji kucheza. Pia ni mchezaji ambaye anajiamini. Pia ana kila sifa ya kumpa. Mchezaji mzuri kwa kweli.
Kwa hiyo hapa kwa jirani yako pale kuna Morrison, hapa kuna Saido Ntibazonkiza. Huwa mnakutana mnapiga boli kwa pamoja?
Yeah. Ni sawa lakini wako tofauti upo.
Utofauti uko wapi?
Morrison ni Morrison na Saido ni Saido.
Sasa si ndio pale tumekutana na mwana Simba akasema yeye Morrison anamkubali Morrison na wewe Saido Ntibazonkiza.
Yeah.
Na yule kasema anaupiga mwingi alafu ana magoli 7 eti kwenye ligi yao kwenye timu hapa anayocheza. Wewe una magoli mangapi na unaweza kuchezea boli?
Ni sawa. Magoli na magoli 5.
Bwana, kwa hiyo Morrison kakupita mawili.
Yani pita mawili. Nakubali.
Na wewe unacheza nani gani?
Nani? Mimi?
Wewe timu gani hapo unacheza?
Mimi? Ipo timu hapa mitaani. Nacheza.
Inaitwaje?
Inaitwa FC Nyamwezi.
FC Nyamwezi, unacheza nafasi gani? Nafasi gani unacheza?
Anacheza kama kiungo mshambuliaji.
Bwana bwana. Saido, mimi nataka nijue hapa kwenye tawi lenu wana Yanga mkikaa mnazungumza nini kikubwa?
Kwanza hapa tukikaa tunazungumza mambo ya maendeleo ya klabu yetu. Pia tunazungumza jinsi ya kuweza kubeba ubingwa kwa msimu huu, maana tulikuwa tuna muda mrefu hatujanyanyua kwapa.
Kwa hiyo kikubwa zaidi mpaka sasa tunazungumza mambo ya kuchukua ubingwa, halafu na kufika mbele hatua ya klabu bingwa, tujue jinsi tutafanya nini na tupata faida ipi.
Na mwenendo wa timu unavyoangalia unauonaje?
Mwenendo wa timu yetu kwa kweli ni mzuri sana. Sidhani mpaka sasa hivi kama tuna mpinzani kwa hapa. Hayupo. Na hayupo.
Yaani hamna mpinzani.
Na hatufikiri kwamba sasa hivi kama kufungwa haipo.
Kwa nini hamfikiri kufungwa?
Kwa sababu tunafikiria kwamba hakuna timu ya kuweza kufunga sasa hivi hapa Tanzania.
Bwana we.
Haipo.
Hizi mmezoenda kucheza nazo?
Hapana, hizi sio timu. Sisi timu hizi naona kama vile zinakuja kutupasha misuli tu.
Hizi ni nini? Sasa mbona mtani anasema yeye ndo wa kimataifa zaidi, kacheza nusu robo finali ya kombe la shirikisho Afrika.
Ni kweli kikweli amecheza kipindi hicho. Lakini kwa sasa tunakoelekea sidhani kama atajitamba tena kwa hiyo staili.
Wewe ujasiri huwa kujinadi kiasi hicho unaupata wapi?
Naupata kwa sababu naona mwenendo wangu wa timu yangu ni mzuri sana. Kwa sababu ni timu ambayo mpaka sasa hivi bado haijapoteza mchezo, bado haijafungwa, bado ina performance, kila kitu inaiongoza. Sasa ndio maana najidai.
Sasa wanakuja huku wanaenda kutoka. Kwanza subiri, Jumapili ujue mtani anaenda kupiga pale na Geita Gold.
Najua lazima kwanza mtani hapa lazima afe kwa Geita.
Anakufa kivipi?
Mi naona timu yake alionao kwa sasa hivi haina uwezo wa kuweza kumfunga timu yoyote kwa hapa Mwanza. Haipo.
Mbona kama hivyo jamani?
Sasa hivi imekuwa mbovu. Kwa lazima tuzungumzie kizuri, lazima kuzungumzie kibovu, lazima kuzungumzie kibovu.
Ubovu wake sasa uko wapi?
Lakini inakuwa ni vizuri sana kumzungumzia mtani wangu kwa sababu ni vibaya, ni bora nizungumzie timu yangu.
Sasa kuna ubaya gani wakati anakuja na anaupiga mwingi tunaona, kwa sababu mtani wanasemaga Simba bila Yanga hainogi, Yanga bila Simba hainogi, si ndivyo?
Ni sawa. Ni sawa wanaopiga mwingi, lakini wanaopiga naona kwake kwangu mimi hauna manufaa. Naona kama vile anafeli.
Sasa unakutana wewe na Biashara United hapo hapo CCM Kirumba.
Niseme tu nikwambie kwamba kwa sasa hakuna timu ya kuifunga Yanga. Kwa hiyo hata Biashara unayemzungumzia huyo bado hawezi.
Biashara.
Biashara hawezi.
Wanajeshi wa mpakani.
Hata kama wakiwa wa juu hawezi. Hawezi. Kwa sababu Yanga sitarajii kama kuna timu inaweza kuifunga sasa hivi. Labda Mwenyezi Mungu atuongeze ametupa siku 7, aongeze siku ya 8. Sasa hiyo kwenye wiki.
Kwenye wiki.
Sasa siku ya 8 ndo Yanga afungwe. Sasa ambao haitotokea, kitu ambacho hakipo.
Aya, nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam mnakutana na mtani Simba Sports Club.
Yeah.
Na mtani anasema kwamba atapiga nyingi sana kwa sababu ukiangalia hapa yeye kawapiga piga nyingi.
Isee, ibidi nifurahi sana kwa sababu sioni timu inayozungumzia kuja kuifunga Yanga eti kwamba mtani kama alishindwa kutufunga kipindi hicho tulikuwa bado tunasuasua, kwa sasa hivi hawezi. Na imani tarehe 28 mimi mpaka tunaingia kipindi cha pili ile dakika 45 cha kwanza nitakuwa nimeshamaliza.
Umemaliza mchezo.
Nimeshamaliza kila kitu. Kama kawaida.
Mbona hivyo sasa?
Najiamini. Wakimuona Mayele wanaacha mpira waenda kumkaba tu yeye. Yaani asipite tu. Sasa unajua mtu akishakwambia bwana wewe leo haupiti, na kweli huwezi kupita, anakushika tu.
Haya bwana, kaka habari ya wewe?
Salamu ndugu yangu.
Uko vizuri?
Mimi niko poa.
Sasa mwenzangu uko poa unasikitika alafu umeinamia chini mwana Yanga vipi? Ni dalili za kupoteza hizo jue.
Namsikitikia ndugu yangu huyu bwana.
Yupi huyo?
Simba.
Kwa nini?
Yaani bwana, mimi naona najiuliza hivi Simba anakula chipsi au huyu Simba mdoli, Simba mnyama? Mimi najua Simba anakaa porini. Simba anakula nyama. Sasa Simba anakula chipsi. Ile siku ya tamasha lao niliona kuna mamidoli pale ya kama ya Simba. Nikasema kumbe wako sio Simba wa porini, hawa Simba mdoli.
Kwa maana gani?
Nile mamidoli siku ya tamasha lao walikuwa wamepanga mamidoli yanafanana kama Simba.
Wale si wananogesha?
Nikasema nani? Morrison.
Vile silikuwa vinanogesha.
Sasa ndio form lao ilionyesha kwamba sisi sio Simba wa porini, sisi ni Simba midoli. Ndio siku nikasema kumbe wako sio Simba. Nilikuwa naogopa Simba wa porini. Haya siku nikaja kwanza kumbe ni Simba midoli.
Uko naye mtani hapa. Tawi lao liko pale na nyinyi tawi lenu hili hapa, wenyewe mnapiga story. Bila shaka hapa kuna utani wa hapa na pale unaendelea au vipi?
Hawa hawatishi. Hawa hawatishi. Siku zote bwana, ngoma ya mtoto oga haikeshi. Kwenye msafara mamba na kenge wapo. Huyu ni kenge tu kwa sisi, si mamba. Yani huyu ni kenge tu, miaka nenda rudi. Piga ua, si ndio waanzilishi. 35, yeye 36.
Kwani unaitwa nani mwenzangu?
Mimi bwana naitwa Salumu Rashidi, kielele wa Yanga mkoa wa Mwanza.
Wa Yanga mkoa.
Kiherehere wa Yanga. Mbona kiherehere?
Mimi na mkelega hafi hata jela kelega wafagi. Kelele hafi.
Kwa sababu gani?
Siku daima siku zote kelele waga hafi. Sehemu yote mwenye sehemu hapo ipo kelele, kelele waga hafi. Yaani mimi ni mpambe. Yaani mimi ni mpambe kama uwanjani mimi ni mchezaji namba 12.
Yaani wewe, kwa hiyo wewe ni chawa.
Yaani mimi ni chawa.
Ukiitwa Pro Max sawa.
Yaani mimi ni chawa.
Uliyepitiliza.
Yaani mimi naingia kila sekta.
Kama sekta hivi unaingia?
Yaani yoyote ile yaani mimi naingia. Si kelele, kelele naingia sekta zote.
Haya bwana Kiherehere, nataka tuzungumzie mchezo kwanza, tumwanzie mtani kwa sababu Mwanza sasa hivi kumechachuka, wanasema kumeamka, mechi tatu alafu mechi zote za kibabe. Simba na Geita Gold, Biashara United na Yanga, lakini pia mtakutana tena Yanga na Simba. Tuanzie hapa kwa mtani tarehe 22, maana ndo anatuanzia, unajua CCM Kirumba hapa anatufungulia dimba.
Kwanza unaenda mbali sana. Tuanzie mechi ya leo hii na Mbeya Kwanza, usiruke mbali. Mechi na Mbeya Kwanza leo.
Leo mnakutana na Mbeya Kwanza kweli bwana.
Leo Mbeya Kwanza hatoki. Tutamhurumia hurumia kidogo, tutampita vigoli kagoli kamoja magoli mawili. Kwa sababu gani? Tayari ameshashuka daraja.
Mbeya Kwanza kashuka, kwani si bado mechi zipo?
Yaani hapana, yule sasa yuko mwishoni, tutamhurumia kamoja tu tutamtosha. Afu tutakuja hapa CCM Kirumba. Tukutana na Biashara ya 23 hiyo. Biashara na yeye ndio wale bado na migogoro kibao, biashara wana migogoro mingi. Ndio tutamgusa gusa basi tu wijukuu wao ni wijukuu tuwagusa gusa tu. Na kwa zote salamu ziende kwa bibi yao Simba. Yaani kwa gusa hicho wale wijukuu.
Anacheza Simba na Geita Gold tarehe 22.
Sasa mama yangu mtume roho yangu ndo huko ndo hawatoi kabisa. Kwa Geita. Ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani msiba juu ya msiba. Yaani wewe Geita amejipanga. Astaghfirullah astaghfirullah adhim. Yaani wanasema hivi, yaani kipigo cha paka mchawi unapiga mpaka afe. Geita amejipanga, wako vizuri.
Wewe unawaamini wachezaji wa Geita, unawajua kama wangapi hivi?
Geita. Mimi kwa sababu sio timu ya kwangu, lakini baadhi na wajua juepo pale.
Kama nani fundi unayemwaminia pale?
Mimi kwanza pale kwanza ule beki la nyuma ile Kevin Yondan. Beki Kisiki, beki Kicha, beki Mwehu, Yondan. Huyu Sako wao na chenga zake za mwili zile, chenga za kizamani akitoka pale mbwa anapiga mswaki. Bado na beki namba 4 hapa lipo lile jamaa jeu linyoso mama yangu. Boko alijua hilo jamaa. Linapiga mpaka basi, sio mpaka teleni, linapiga mpaka basi. Kope itakuwa mimi simo. Mimi mwamuzi pale ni Mungu, mimi simo. Akitoka pale Simba mbwa anapiga mswaki.
Mnakuja kukutana nao sasa Simba kwenye nusu fainali la kombe la shirikisho la Azam tarehe 28.
Anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana. Yaani kwa kipigo anachosema Tabora kile kipigo cha paka mchawi. Yaani siku ya kipigo cha Simba itakuwa akome, apele, azobe woye salamu kumwanyina huyo wa mubyala. Yaani kipigo hicho.
Kwa maana gani?
Yaani achoke kutuzoea sisi. Kwa sababu mimi ndio baba. Yaani akome achoke, apele wazoe woye, yani aache kabisa mwanzo na sisi. Si timu sasa hivi haina draw. Hapa sasa hivi hamna draw. Hapo utapigwa tu. Yaani Yanga ni kama gari ya polisi na maandishi haya imeandikwa PT. Yaani wewe utapigwa tu. Yaani wewe ukikaidi utapigwa tu.
Gari ya Yanga hiyo.
Naam, yani ukaidi amri ya polisi utapigwa tu. Ukiambiwa panda defender panda kwa hiari. Ukikataa utapigwa tu. Ndio jinsi ilivyo Yanga. Kwa hiyo utake usitake utapigwa tu.
Hiyo tarehe 28.
Naam. 28. Kwa hiyo Simba yani Simba kama magoli viwili akirudisha kamoja ongeza matatu kwa moja, sio matatu mao miwili bila, sio ambavyo vinamtosha, sio shida sana.
Ngapi? Mechi nne mfululizo Fiston Kalala Mayele hajatetema. Kwa hiyo wananchi wanasema bwana wao wanatamani Mayele ateteme. Wewe utamani Mayele kutetema?
Napenda sana lakini sasa unajua ndio siku zote kaa dada kwenye wanawake wazuri pa kujifungia tai. Wewe ukiona wanasema wanawake wapo wazuri, jifunze kufunga tai utaonekana. Siku zote msiba wa tajiri, siku kwa maskini, na msiba wa maskini huwa na maneno mengi. Kwa Mayele uzuri wake anatemesha mpaka kanisani, unakuta wasifu watemeka, mpaka watu watemeka, mpaka wanawake watemeka, mpaka wasanii watemeka. Je, jamaa anatisha kama njaa. Yule jamaa bwana la hataki duniani kaburi mpaka mbinguni yule jamaa.
Mayele.
Magolikipa wanamuogopa na mabeki. Mimi
Kwani Mayele anatetema au anatetemeka?
yule jamaa ni kazi yake yeye, akishaweka goli anagonga na anamalizia. Basi hawapendi.
Hiyo ni kutetema au kutetemeka?
Ndio hiyo jamaa anatetemeka bwana. Yaani anatetemesha dunia. Na ukiangalia Yanga dunia nzima. Yaani dunia nzima Yanga ndio hajapoteza mchezo. Yanga ni dunia nzima. Mama yangu mwanamke sije kuongea uongo. Ni Yanga tu dunia nzima.
Dunia nzima.
Barcelona, Real Madrid wamefungwa, Yanga tu hajapoteza tu peke yake.
Anayebisha basi mimi kama aje aniambia hapa ni timu ipi, mimi nafariki muda huu, aniambia kwamba ni timu fulani ilipoteza mchezo, haijapoteza mchezo, mimi ni marehemu ghafla. Bamfile du wangu makuma kabuna kazi ikwe. Yaani bamfile kazi ikwe. Wanipeke ni kazi ikwe.
Bwana.
Na mama nimesema kabisa, nimesema mama yangu mwanamke siye kuongea uongo.
Haya bwana, mimi nataka kwanza tumzungumzie huyu kijana wa kwenu hapa, Dickson Isaac Ambundo.
Nani wewe? Sasa dada utasosha mloge bule. Hiyo dogo anatisha kama njaa. Ya jamaa anatisha kama gonjwa ya corona. Ukiona sema yani sasa beki na magolikipa kimuona Ambundo, wanasema mtume roho yangu. Yaani kama mwana jine kama mwana pobawa. Pobawa ziwiliki.
Haya bwana, umeweza kumsikia hapo, anakwambia yeye ni kiherehere wa Yanga, popote pale anaingia hachagui aingie wapi wala atoke wapi. Tumekutana naye hapa katika tawi la Yanga, tawi la Mkuyuni mtaa wa Mahakama, si ndivyo?
Naam, naam. Naam, naam.
Tuko vizuri, naona hapa tumeweza kuzungumza naye washabiki wa Yanga, lakini pia tulizungumza na washabiki wa Simba Sports Club, na hii yote ni furaha ya michezo, na kwa sababu Mpenja TV sisi tunazungumza michezo, basi tunapokutana na wana michezo inakuwa ni furaha kweli kweli kwetu, na ni kuelekea michezo ya ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022, lakini pia Biashara United wanajeshi wa mpakani dhidi ya Young Africans Sports Club tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2022, na ile nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Watani wa jadi hawa wanakwenda kukutana katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Kumeamka kweli kweli, Mpenja TV mapema sana. Tumefunga kambi jijini Mwanza kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kwenye michezo yote hiyo. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Mon Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, pamoja na Tanzania Prisons iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Fawe, lakini pia mashine aina ya XCMG.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.